Bana, tumekuja kuzungumza na Dominic Salamba, mwamba kweli kweli kwenye upande wa michezo na burudani. Yako mengi, lakini kubwa zaidi ambalo utakwenda kusikia ni kile ambacho kilizungumzwa na wazee wa Simba ya kwamba klabu ya Yanga inahusika na upangaji wa matokeo kwenye mechi kadha wa kadha ambazo wamecheza, wamepata mabao 58, mabao 50 wamezifunga timu ambazo zimedhaminiwa na GSM. Mabao 8 pekee ndiyo ambayo wameyafunga kwenye timu ambazo hazijadhaminiwa na GSM. Tukaona ni vyema tuwafuate wataalamu wa mambo watueleze, je, taarifa hizi ziko na usahihi? Kama zina usahihi, basi mamlaka ifanye kazi yake. Kwa nini watu wajipangie matokeo? Dominic Salamba, uko vizuri brother?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo, ulalamiki?
Mwenyezi Mungu ni mwema.
Ndio.
Ndio.
Kipindi cha mwisho tulivaa vizuri sana, lakini wewe ukaongeza na cape. Shughuli ikawa nzito, watu wakawa na comment na kofia yako. Leo umekula tena cape.
Nafikiri walisema ile kofia imechanika, imechoka sana. Lakini nafikiri tu ni kuto kufahamu ni kofia namna gani. Kwa hiyo leo niwapatie hii nyingine.
Yes.
Hii na yenyewe watasema pengine ni black sana, lakini waga nikiwa nje ya majukumu yangu official napenda kutumia kofia, wakati mwingine napenda kuvaa pensi na raba, ndio maisha yangu. Kwa hiyo ni maisha ambayo nimekuwa nayo.
Umejichagulia.
Kwa hiyo mtu mwingine kama atakuwa hafurahishwi, very sorry for that.
Very sure. Sawa. Bwana brother, walimwengu huwezi kuwamaliza wanachokizungumza na huwezi pia kuwafurahisha kila mtu kwenye kile ambacho anakizungumza. Kilichotuleta hapa ni ile kauli ya wazee wa wekundu wa Msimbazi Simba, walitoa shutuma kidogo kwa klabu ya Yanga kupanga matokeo kwenye michezo ambayo wamecheza, wameshinda Yanga mabao 58. Manane pekee wanasema wamefunga kwenye timu ambazo hazikudhaminiwa na GSM, mabao 50 yote timu ambazo zimedhaminiwa na mdhamini wao kwa maana GSM. Ukweli wa taarifa hizi kwa upande wako upoje?
Kwanza mimi binafsi nilisikitika baada ya kuona ile clip. Sikusikitika kwa maana ya content walioitoa, lakini nilisikitika kwa maana ya kwamba watu ambao waliozungumza, ujue tunaamini kwamba unapokuwa na watu ambao umri umeenda, wazee ambao wana experience, wakati mwingine wanakuwa na kumbukumbu nzuri, lakini pia wanakuwa na matukio mengi ambayo sisi vijana tunapenda kujifunza kwao, sio za zamani na kuwa na takwimu na vitu vingine vingi.
Nzuri, yes. Yes.
Kwa hiyo na wamekuwa ni source ya watu kuweza kuamini. Wanakuambia siku zote mkubwa au mzee anakuwa akosei na anakuwa ana details information kwenye mambo vingi, na wakati mwingine wamekuwa na hekima ya kupenda zaidi kusikiliza kuliko kuongea.
Okay.
Lakini kwa hiyo nitegemea before hawajakwenda kufanya press conference, itakiwa lazima wawe wana details ambazo zimekamilika kuhusiana na hicho ambacho wanakwenda kukizungumza.
Yes.
Wakati mwingine unaweza ukawa una jambo unataka kulizungumza, lakini ukawa haujasheheni kwa kuwa na zile taarifa.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema ukatafuta watu, bwana, nataka kufanya press conference hii, kwa sababu nchi yetu imekuwa na uhuru mkubwa, yeyote anaweza akatoka akazungumza, isipokuwa tu usije ukaenda kinyume na katiba au na sheria zilizopo.
Yeah.
Kwa before hujatoka lazima ukae, kama huna information za kutosha, tafuta vijana, tafuta watu, soma ili uweze kupata. Zilikuwa ni taarifa ambazo kwanza ziliweza kuwapunguzia ile heshima ambayo watu walikuwa wanawapa, kwa sababu unapotoka public unakwenda kutoa habari au kwenda kutoa taarifa, alafu taarifa yenyewe ikawa haijajaa kwa maana ya uhalisia wake, ni kitu ambacho hakifurahishi, na kwa level yao kinakwenda kupunguza kile kitu ambacho watu wangeweza kuweza kuamini.
Ndio.
Hazikuwa taarifa ambazo walikuwa wamezifanyia tafiti ya kina, hazikuwa taarifa ambazo pengine walipitia records. Ninachokiona ni kwamba tu ilikuwa ni taarifa za kukalilishwa na waliingia wakiwa na miemko pasipo kujua kitu gani kinachoendelea. Hazikuwa taarifa sahihi, kwa sababu kweli ni Yanga, unapozungumza ni kweli Yanga wamefunga magoli 58 katika mpaka muda tunapozungumza katika ligi wakiwa wamebakisha mechi kadhaa, lakini katika magoli haya magoli 33 Yanga wameyafunga kwenye timu ambazo hazidhaminiwi na GSM, lakini pia miongoni mwao ni Simba pia.
Yes. Okay. Yes. Hazijadhaminiwa na GSM. Very sure.
Yaani katika magoli yao 33 timu yao pia imeweza kuchangia na Azam na timu nyingine ambazo zimeweza kuchangia.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni magoli 25 tu ndio ambayo wamezifunga timu ambazo zinadhaminiwa na GSM.
Na GSM.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kukosekana kwa kuwa na taarifa za uhakika na ambazo zimekamilika na unatoka na kwenda kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine ni vema wakaweza kutoka wakatengeneza hoja ili unapokwenda, hata kama ukitaka kumshawishi mtu, ujue infika hatua tunatengeneza mpira kuwa ni kama kitu ambacho kama cha propaganda hivi.
Yeah.
Yaani tunahama kwenye uhalisia wa mpira, tunakwenda kutafuta excuse nyingi.
Yes.
Yaani kutengeneza hoja ambazo zitafanya nyekundu pengine iwe nyeusi na nyeusi iwe nyekundu, kitu ambacho hakitusaidii.
Na nyeusi iwe nyekundu.
Mpira ni mchezo halisi, ni mchezo ambaye unaonekana. Unaona, unaweza ukaona, unapimika, unafanya tathmini na kuweza kujua ubora. Ndio maana kuna mifumo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukamdanganya mtu mwenye uelewa na akaelewa, lakini kwa sababu tayari mashabiki zetu walio wengi ni waumini zaidi wa mapenzi na mahaba kuliko mpira wenyewe, ndio wakati mwingine wanakuwa ni kama wanafuata upepo, yaani wanachokisikia hawana muda wa kudigest. Kwa hiyo haikuwa taarifa sahihi, ni kwamba Yanga amefunga magoli 58, lakini magoli 33 amezifunga timu ambazo hazina udhamini na GSM, ikiwepo timu yao ambao walikuwa wanaizungumzia, na magoli 25 ndio amezifunga hizi timu ambazo GSM anadhamini.
Okay. Yes.
Lakini msimu uliopita Yanga aliweza kupata magoli 7. Sawa? Magoli mangapi?
Yes. Mabao 7.
Magoli 7 aliweza kuyapata kutoka kwenye timu ambayo haidhaminiwi na GSM.
Yes.
Kwa hiyo binafsi nafikiri huo ndio uhalisia wa hilo jambo.
Ndio. Bwana, huo ndio uhalisia ambao Dominic Salamba pia ameuzungumza na kueleza kwa undani zaidi. Unapokuwa hauna taarifa za umakini na taarifa nyeti za jambo husika, basi usije ukazungumza. Dominic Salamba amesema kwamba Young Africans wameshinda mabao 33 kwenye timu ambazo hazijadhaminiwa na GSM, lakini timu ambazo zimedhaminiwa na GSM ndio timu ambazo zinaongoza kwa kuikazia klabu hiyo ya Yanga, kwa maana Yanga imeshinda mabao 25 pekee. Na kwa kukukumbusha tu haraka haraka timu ambazo hazijadhaminiwa na GSM na zimekula mabao 33, KMC wao wamekula mabao 7, walicheza mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza walikula goli 1-0, mzunguko wa pili walipigwa 6-1. Lakini Simba mwenyewe amecheza na Yanga mara moja, amekula chuma 1-0, na bila kusahau pia Ken Godi alicheza na Yanga michezo miwili, amekula mabao 7. Mchezo wa kwanza bao 1-0, mchezo wa pili bao 6-1. Ikumbuke pia Azam FC alicheza na Young Africans mchezo mmoja, na mchezo huo uliisha kwa bao 1-0. Hapa Yanga hakupata bao. Lakini ikumbukwe katika mchezo mwingine JKT alicheza na Yanga mara mbili. Mchezo wa kwanza Yanga alishinda goli 2-0, mchezo wa pili Yanga kupata bao wala JKT hakupata bao. Mchezo mwingine wa Kagera Sugar, Kagera Sugar alipigwa jumla mabao 6, mchezo wa kwanza mabao 2, mchezo wa pili mabao 4, yote 0-0. Lakini Tanzania Prisons yeye alicheza pia na Yanga mchezo mmoja, amepigwa 4-0, bila kusahau Fountain Gate akapigwa 5-0 pamoja na Tabora United ambapo walishinda mabao 3-1. Hayo mabao Yanga ambayo walishinda ndio anafanya Young Africans wanapata ushindi ama jumla mabao 33. Hapo umepata kuona namna gani Young Africans wametakata kwenye timu ambazo hazijadhaminiwa na GSM. Hii kwa kumalizia tu brother Dominic Salamba, inaharibu nini ama inaleta nini kwenye mpira wetu?
Nafikiri hakuna kinachoharibika isipokuwa tu ni watu kutaka kujaribu kupindisha taarifa na kuficha madhaifu yao, kuihamishia kwa watu wengine.
Yes. Yes.
Mpira, football ni sayansi, football ni uwekezaji.
Yes.
Yeyote ambaye anawekeza vizuri ndio ana nafasi ya kupata matokeo. Yanga wanapata matokeo kutokana na ubora waliokuwa nao. Ndio maana ameweza kuifunga Simba mara 4 mfululizo, timu ambayo imekuwa haidhaminiwi na nani?
Okay. Na GSM.
Na GSM. Maana yake ni kwamba kama ingekuwa Yanga pengine ananufaika, basi tungeweza kuona akiadhibiwa na Simba consecutive hizo mara 4, magoli 5, 6 na ana huo ubora. Lakini bado kwamba kama timu yao ambayo haidhaminiwi na GSM imefungwa mara 4 mfululizo na ndio timu kubwa ambayo ina compete na Yanga, hao wengine ni wakina nani? Yanga ndio timu ambayo imechukua mataji mengi zaidi ya ligi nchini kuliko timu nyingine yoyote.
Yoyote, yes.
Sasa je, haya mataji alikuwa anayachukua GSM alikuwa anadhamini Yanga? Utagundua kwamba nini? Hapana, Yanga ndio anamiliki ubora kwa sasa, kwa maana katika ligi ya ndani, kwa maana ameweza kudominate katika misimu yote hii, anachukua makombe yote. Unaona, kwa nafikiri kubwa ni kwamba tujue kwamba hakuna namna yote ambayo unaweza ukapindisha ukweli isipokuwa tu ni kujitahidi kujifunza.
Yes.
Kwa hiyo lazima wakae chini waangalie wanakosea wapi, wenzao wana ubora gani, na si vibaya kuweza kuiga yale mazuri. Tengeneza timu. Yaani huo ndio ukweli.
Okay.
Mnapenda kusifiwa kwenye kitu ambacho hakina ubora, na siko tayari kuzungumzia kitu. Cha msingi ni kwamba Simba ili aweze kuwa bora aamue kutengeneza timu na kutafuta wachezaji ambao wana quality kubwa ili afikie ubora zaidi ya Yanga na baadaye aweze kutamba na tuweze kumzungumzia vizuri na kuweza kumsifia kwa sababu atakuwa deserve kuweza kusifiwa.
Ndio, tumemaliza lakini Javika na Salamba kwa dakika moja tu kidogo.
Leo tunakwenda kutoa odds 76. Tayari cha kufanya tu ni kufuatilia kwenye YouTube channel yangu. Tumetoa odds 76 ambazo zina mechi 30. 15 za leo, 15 ni za mechi za kesho. Kwa hiyo ni kufuatilia, unachukua jamvi lako na kuweza kupata namna kujiunga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Ndio.
Baada ya hapo unaingiza namba ya kampuni 610 251 28, kisha unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, wiki 5000, Na kwa mwezi 15,000 na wale VIP 30,000. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom kwa mjiunga na Jamvika na Salamba na kuweza kufurahia huduma yetu bora.
Sawa, ni Jamvika na Salamba huyo, na huyo ndio mkurugenzi wa Jamvika na Salamba. Endelea pia kutengeneza maokoto yanayozalishwa na yeye Dominic mwana wa Salamba. Hakika amewapa vijana furaha kweli kweli, na kile ambacho wanakitaka vijana wanapata kupitia Jamvika na Salamba. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli Florence Renatus. Kwa heri.